Oya mjomba vipi? Mbona kifua wazi boxer, shida nini?
Wewe unatakaje?
Yaani usiniambie leo muuni naye kakubali mapigo katulia. We vipi wewe umekalishwa kishuba miti we mshamba nini? Si bora ungezaliwa mwanamke, wauni wa kushone, wauni wa kukamie, wauni wa ku Wewe umevuliwa mwananguo na mwanamke kweli? Are you mad? Yaani uko kwenye mad fashions. Eh?
Wewe unatakaje? Yaani mimi nakuuliza wewe unatakaje? Mbona maneno mengi afu sikuelewi point.
Yaani hebu niambie umetoka wapi kwanza? Kifua wazi una boxer, boxer yenyewe ya mikanda inaonekana kabisa 2001. Niambie umetokea wapi?
Alafu nikisha kwambia kusaidia nini?
Anieleze tu, mimi nilikupa kazi, umetokea wapi au ndio umeshazidiwa umevuliwa nguo?
Oh, hizo hizo kazi zako mbovu ndo zimeniharibia mimi ujue. Pia mambo aliyokunipa mimi madira ambayo hayaeleweki, mimi mind.
Kwa hiyo
Alafu usije ukaniletea kauli kama hizo, nitakuja kuzingua na wewe mwenyewe hapo.
wewe Fatuma nyamaza, wewe sio muuni ushavuliwa nguo, nyamaza wewe. Yaani wewe unanikaziaga wewe sijui nini nakupa kazi, umechukua hela yangu, rudisha hela yangu. Kumbe wewe mchumba tu, angalia umevuliwa nguo na wanawake. Sikiliza, wewe mchumba tu, wewe unasemaje wewe? Kaza nyama hizo. Kumbe sio muuni, mimi nakuogopaga tu, umeenda hewani kumbe chura tu. Chura Adija mrefu wewe, Adija mrefu unasemaje? Takuchumu kabisa wewe. Wewe unasemaje wewe? Wewe sio muuni wewe, umevuliwa nguo nimekupa kazi, hem tembea. Chora, cheza watu waone. Maajabu. Chora ananesa. Mama, moto, maji ya maji hiyo. Chezesha tope we. Lioni limekaa. Mpaka mate yani nilipomwaga.
Ule mtaa niliokimbia una vitu vyangu vingi sana, una misingi yangu mingi sana ya kimaisha. Sina cha kufanya, inatakiwa nirudi tu, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yangu nimewekeza kule, na rafiki yangu Juma Jicho sijui atakuwa yupo katika hali gani. Inanipasa nirudi tu, sina jinsi ya kufanya. Ya, itabidi nirudi tu.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu
Sina kazi yoyote mjini, cha kufanya ni kupambana tu, narudi kule kule, nitaingia kwa staili mpya. Lazima nibadilishe muonekano, nitajifanya Mpemba, nitatapeli kila mmoja.
kidogo changu ila kutoboka katu katu sitojuta nielewe.
Sawa sawa.
Moyo nyama so mifupa mau.
Oh, mnaangalia nini? Mnaangalia nini? Eh? Mbona mnaangalia huku tu amwangalie huku?
Si ndio yule muuni huyu?
Makubwa.
Leo kimempata nini?
Itakuwa mwezi mchanga kimempamba. Kuna uhuni lakini kule kuzidiana shoga yangu.
Kampata mwenzie.
Kamshenyeta. Hem, twende. Asija akaja shoga yangu akaja kutuvamia bure.
Oya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo.
Bana mzee, mimi nimekuja kwa swala moja tu. Nimesikia kwamba unataka uachie ngazi. Yaani wenyekiti hautaki. Sasa mimi nimeona hiyo ni fursa kwangu. Waambie wananchi huo wenyekiti unauacha, sawa, lakini hauchaguliwi mwingine. Sababu ukisema kura mimi hawatanipa. Sema unataka unikabidhi mimi mwenyekiti. Mimi niko tayari hata sasa hivi hapa. Nipe vitabu sijui vya mihuri ya nchi sijui nini. Niwe mimi mwenyekiti. Niko tayari hata sasa hivi. Sijui unaelewa? Yaani kwa sababu najua nikiwa mwenyekiti zile pisi zote watoto wote wakitaka sijui kuenda chuo kupewa mikopo waga wanapitia kwa mwenyekiti. Mimi nabonda. Kabla mtu hajaenda sijui South Africa sijui passport yake inahitaji saini sehemu anapotoka, mimi nabonda. Wake za watu sijui mtu karushwa hela kwenye kikoba sijui nini, mimi nabonda.
Kwa hiyo unakuta ni mwenyekiti wa mafursa, fulu fursa. Si una hiyo? Hiyo zinakupita wewe kweli? Sasa nipe mimi nikuonyeshe hizo fursa zinavyopitia hizo. Mtu akija na swala lake muhuri 2000 na mgongo.
Kukupa hii kazi unafikiri mi kuna shida yoyote? Hamna shida ya aina yoyote. Kwa sababu lakini ina changamoto zake.
Ah, wewe hakuna changamoto. Mwenyekiti una changamoto gani wewe?
Sio kama
Unaona mwili wangu ulivyo hivi kama nini? Kama beleshi la jeshi. Ukinipa wenyekiti na nona kwa sababu nakuwa mtu akija na kesi naambia leta kilo ya mchele, una kesi yako hisi leta kilo ya nyama. Hii kesi ili ishe ibidi tule tushibe. Yaani unajua viratiba vya ajabu ili nile.
Mimi unavyoniona hapa. Mara ya mwisho hata kununua nguo mpya sikumbuki ni lini.
Aya, wewe hujui kutumia fursa.
Sasa wewe unasema uje usijui utembee na wake za watu, sijui mademu, sijui nini na nini. Hivi unafikiri sasa huo ndo uongozi mzuri huo?
Uongozi mzuri unajua ni upi? Huo ndio uongozi mzuri kwa sababu mtu akigombana na mke wake akija kushtaki kwako, unachokifanya ni kumuita yule mke wake ulale naye ili aheshimu mambo ya wanaume. Unajua ni yaani kesi ya mwanamke tena mwanze kusuluhisha, unamla yule mwanaume. Nisiharibu siri za kambi. We nipe tu hicho kitengo, nipe cheo.
Sasa wewe
Nitakuonyesha mbele. Hii nchi itanyoka.
Nikikuachia hii kazi wewe nakwambia kila kukicha kesi zitakuwa haziishi hapa. Baada ya kuja wanawake watakuwa wanakuja wanaume. Sijui unanielewa.
Na wewe unakuwaje mwenyekiti uruhusu kesi ziishe? Wewe ni mpumbavu ni? Kesi inabidi ziwe. Yaani mimi kwenye uongozi wangu nahitaji watu wagombane, nahitaji ndoa zivunjike, nahitaji migogoro ya familia.
Sasa
ili mradi uwenyekiti wangu uonekane. Wewe unakuwa mwenyekiti wiki watu hawajauana. Wewe mwenyekiti gani? Wewe unakuwa mwenyekiti wiki mtu hajafa. Yaani mwenyekiti inabidi ndani ya siku mbili mtu kachomwa kisu. Yaani vikesi hapa na umeenda umefumania mwanamke naye kapasuliwa kichwa, hadi ufika pale madamu ndio una mwenyekiti unajipaka kwenye shati unaonekana yeye gentleman. Mwenyekiti gani una hata mabalaa? We mwenyekiti au tenki bovu?
Sasa wewe unaitaka hiyo kazi? Wewe njoo kesho mapema, ikiwezekana usinywe hata chai. Chai utakuja kunywa nyumbani kwangu. Mimi nikukabidhi makaratasi yote, dokumenti zote. Nikupe kijana ufanye kazi wa uhuru.
Alafu ujue nini? Walikosea kukupa wewe mwenyekiti. Ujue mimi nina CV zangu za mwenyekiti. Yaani mimi kwenye shule nimesoma kitu kimoja wanaita development menkwa psychology. Yaani hiyo development menkwa psychology ni kwa sababu ya uongozi. Yaani mimi nadili na mambo ya entrepreneurship, yaani kuongoza taifa. Factual infrastructure, agriculture, memorable disease. Yaani mimi ndio vitu nimesomea. Kwa hiyo hujasoma, wao wamekupa tu kwa sababu wanakujua.
Hapo umeniacha kidogo hiyo ni Kiingereza au?
Mwenyekiti tungepewa sisi. Memkwa distada. Alafu kuna hiyo moja, kuna somo moja tulikuwa tunasoma inaitwa environmental disorder. Yaani hiyo inadili na mambo ya matenki, masupply. Mwenyekiti, wewe kesho nakuja bwana. Maliza.
Asante sana. Yaani atakuwa amenisaidia vibaya mno. Yaani sasa hivi nahisi na mwili kidogo utarudi.
Kwanza kwenda kununua unga huko. Sasa kuchambua mboga. La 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 la, kazi kusaidiana, sio mwanamke afanye kazi peke yake nini? Lazima mtu msaidie mkeo. Vijana sasa hivi wake zao jua hawasaidii. Wana kurupuka tu kama mijoka. Sio vipi? Mbona hivi una kichupi? Unautaka kijana? Na unataka kipini una?
Mzee, naomba nisaidie nguo zangu. Nguo zangu zipo ndani.
Kachukua nani?
Binti yako ndo kanichukulia nguo.
Hey, toba nifa. Kama ndo mwenzio ndo kakuibia. Wewe si unitesa wewe. Leo umekutana na mwanangu. Mama!
Acha usipige kelele sasa sija kasikia. Naomba nisaidie kanichukulie nguo.
Kachukua iko ndani. Kachukua iko ndani.
Siongee kwa sauti atasikia. Naomba nisaidie nguo zangu ni stili.
Mwanangu Sekela, kaja huyu hapa. Anakimbia. Kichupi kama mkojani anavua dagaa kamba. Anaogoko kama mua, kumbe mrefu eh. Kumbe siwezi na kustiliza suruali. Unaogoko kama mua. Kaingia cha kike kwa mwanangu Sekela. Sekela kamanda akiamua lake. Hadi wenzia anafanyishia.